Alright.
Yes sir.
Namna gani pale?
Habari zako ni zipi binafsi?
Ndio.
Eh? Karibia kwenye countdown ya Amplifier Furahi Day. It's okay.
Oh, it's okay. Ah, yani jamani. Kesho wiki ijayo pia tutakuwa kazini. Hali si hali.
Yaani kama nakuonaga vile afu nakujazaga nakutiaga moto kidogo tu unalipuka.
Na nimeona, nimenotice. Kuna mshikaji wangu ameniambia kama ofisi yenu hamjafanya sherehe za kufunga mwaka za kiofisi, nyie ni wezi.
Eh. Eh.
Maana maofisi mengi lazima yafunge mwaka. Unajua leo ni tarehe 20 au?
Leo tarehe 19.
Yes, nilikuwa nauliza na washikaji zangu wengine wengi wakasema kuanzia leo, yani wiki ijayo watu hawaendi makazini. Ni sisi tu ndo tutakao kuja, lakini wengine hawataenda makazini, kwamba ndo watakuwa sasa wameanza ile likizo fupi mpaka tarehe 5 Januari.
Ah. Nice.
Baadhi ya ofisi.
I wish, I wish, I wish.
Nakuelewa.
Hapo kuna kale kangoma kanakuja kichwani kale. I wish, I wish.
Basi fanya kazi hizo uone kama una wish kweli au unatalia. So mchezo.
I say. Sema lakini acha tupambane.
Of course.
Acha tuendelee kupambana tu.
Lakini you still feel like it's holiday, si ndio?
Yes, kusema ukweli. Yaani wiki nzima nimekuwa nikiona kama naenda kazini Christmas.
Kwa kulazimishwa.
Eh.
Naelewa, nakuelewa. Yaani sikukuu fulani hivi unaenda na nini.
Eh. Yeah.
Lakini kwa nini barabarani foleni haiishi?
Eh.
Kwani mwaka huu kimetokea kitu gani? Kikawaida ikiwa inafika mwezi wa 12 tena mida hii, mabarabara especially hapa Dar es Salaam hakuna foleni.
Mm. Mm.
Jana unajua nimekaa foleni mpaka nikashuka kwenye gari, nikakaa nje chini.
Yeah. Eh. I say.
Yani nimetoka kabisa barabarani nikakaa nje mpaka nimesubiria mpaka imefika kwenye mida ya saa 4.
Mm.
Ndio nikatoka nikaingia tena barabarani na bado kulikuwa kuna foleni.
Mm.
Hiyo time imagine foleni ambavyo imekuwa kubwa.
Noma. Jana kuna mtu, hiyo topic ilikuja ya foleni.
Yeah.
Mmoja akauliza akasema au labda ni kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hawakufanya kazi kwenye zile siku ambazo labda kulikuwa kuna maandamano, zile kwa mfano hapa Disemba 9 kuna watu walifunga kazi wakatoka kidogo, labda ndo wamerudi sasa hivi kwa wingi kwa sababu wanamalizia vile viporo. Mmoja wa zile siku za sikukuu, walikuwa watu,
Sema mbona kama muda umepita muda mrefu sana.
inawezekana kwa sababu, lakini unajua pia hata ile time unaona kuna watu walikuwa na mabasi ya kwenda mikoani yalikuwa yanatajwa kuwa yamejaa, na baadhi ya watu waliokuwa wakihojiwa na vyombo vya habari kwenye vile vituo vya mabasi walikuwa wanasema wanaondoka Dar kwa sababu ya Disemba 9, si ndio?
Mimi naamini. Yes. Yeah. Of course.
So labda watu wamerudi kwa kasi, wanamalizia vile viporo, ndio maana jiji limejaa pia.
Lakini pia na support ya yule alosema kwa hii huu mwezi na huu mwaka, yani kuanzia mwezi wa 10 mpaka sasa hivi mwezi wa 12, Wachaga wengi walipitia purukushani nyingi nyingi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wameshindwa kurudi makwao, ndio maana magari bado yako huku mjini. Kwa sababu kikawaida wale ndio walikuwa wakirudi, si ndio wanasafirije, magari yanaondoka.
Eh. Eh.
Lakini kama wako huku mjini bado wanaendelea kupambania kombe, it means kwamba shughuli haikuwa nyepesi.
Yeah.
Kwa hiyo wengi hawajarudi majumbani. Lakini pia ukifuatilia vizuri unaona washikaji zangu mi wengi ambao nawajuaga ikishafika mwezi wa 12 wanaelekea makwao na waona huku mjini.
Mm. Yeah.
Nimeshawauliza sana kwa nini hamrudi makwenu nini.
Eh.
Unajua ukiwa unarudi kwa mfano sehemu kama Uchagani fashion show ya hela. Yaani lazima uwe una viwango fulani na nini. Sasa kama havijatimia unarudije? Bidi ukae.
Watu wa Sanya Juu wamebaki zao Mbezi hapo.
Of course.
Siku hizi maisha yamebadilika.
Kwamba
Unajua zamani hata nyumbani alikuwa mlevi anakuwaga ni anko tu au shangazi.
Siku hizi mlevi ni wewe.
Kwa hiyo vitu vinabadilika. Unaweza ukawa huna hela na ukasimama ukatoa hoja ndani ya kifamilia.
Bana.
Wahenga waamini.
Kwa Wachaga lakini bado.
Of course, like, wanaelewa, unajua hali za kimaisha zimebadilika sana, sio kwa Wachaga tu, kila mahali. Kuna muda unakuwa na target za kwamba ukienda mjini ufanye hiki na hiki, lakini haviwi.
Of course.
Zamani ilikuwa ni lazima uangalie nyumbani. Ukirudi nyumbani unaenda kuonesha kwamba mimi nimeenda mjini nikatafuta hiki kiko hapa.
Sasa hivi nina gari hili mnaliona nilokuja nalo ni la kitofauti.
Siku hizi hakuna anaweza kukupa hiyo pressure, maana yeye mwenyewe hela hana. Muulize wewe kwako iko wapi?
Gari hana na nini.
Mbona kitendo cha kuishi mjini ukasurvive miezi 12, hiyo ni juhudi tosha.
Mm.
Yaani kama
Tena Especially kwa huu mwaka.
Kama hujapiga simu nyumbani kuomba msaada wala kurudi kwenda kuishi nyumbani kwenu kijijini. Ukirudi kwenda kufurahia nao Christmas, unatakiwa pia na wenyewe washukuru Mungu kwa hilo.
Na again, huu mwaka ulikuwa mangamungamu kwa watu wengi. Kwa hiyo ukiona una mangamungua, ujue ndio lilokuwepo kwa watu wengi.
Bana, lakini hongera sana kwa wale wote ambao wamepambania juhudi zao mwaka huu.
Course.
Ehe. Lakini pia pole sana pia kwa zile ofisi ambazo zingetamani kufanya kama ofisi nyingine, kwamba mwisho wa mwaka wanafanya party na nini, lakini inawezekana wanafunga huu mwaka wakiwa na hasara, hawajaingiza au hawajafikisha target zao.
Sherehe za mwisho wa mwaka.
Tunawapa pole sana, lakini tunawaambia kuna 2026, Mungu akijalia, tuombe heri. Mapambano yaendelee, au sio?
Na naamini utakuwa ni mwaka bora kabisa 2026.
Lakini hongera pia kwa wale ambao ni ofisi ambazo zimeweza kufanya party za mwisho wa mwaka nini, fresh yani. Nzuri sana.
Tumesherekea, tumepanga mipango kwa ajili pia 2026.
Yeah.
Of course.
Mawili ni utamaduni mzuri sana mkiwa mnarudi mnaweka hesabu mezani kifamilia, yani isiwe tu ndugu tu na kufurahia. Yani kuulizana changamoto tulizopitia kwa wote, isiwe sehemu tu ya Wachaga. Yani kama hivi tunaenda kusherehekea Christmas, kama tunakutana kama familia, usisite kumuuliza mdogo wako bana, Frank vipi, ilikuwaje, ulikuwa wapi, ulikutana nini mwaka huu, hata kama huna hela ya kumpa.
Hali ilikuwaje? Hivi hamuulizanagi?
Kuna baadhi ya wafanyi wanaenda ni wakisikia ni bia, mbuzi, wamemaliza.
Ni sherehe, shida tutazijua Januari.
Sasa ile
Kwa nini tunaletea shida Christmas jamani?
Inakuwa sio nzuri. Kuna watu tunawaeleza matatizo watu ambao sio ndugu zetu, kwa sababu ndugu zetu hawajatupa sikio la kutusikiliza ilikuwaje ndani ya ule mwaka. So tuwape sikio ndugu, lakini pia na sisi tuwe rahisi kuongea kuhusu matatizo. Kupeana pressure kwamba ulipata nini au hujapata nini mwaka wenyewe ulikuwa ueleweki. Isiwepo. Unaweza tu kumuuliza mtu alifeli wapi basi. Lakini kwa nini wewe ulikuwa, mbona wenzako wameleta hela wewe hujaleta?
Okay.
So, yeah.
Nakuelewa.
Mjomba ungemsikiliza Frida kwanza. Ulichekeshaga sana.
Sio mchezo.
Eti mjomba ungemsikiliza Frida kwanza. Bwana, karibia kwenye Countdown ya Amplify ni Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Vito Vidox on your radio. Yeah. Ikumbatie Clouds mpaka 12 jioni, tunaishi na wewe kama vipande 26 vya keki ya Clouds.
Naam, nyosha.
Nyosha.